Hello afande, pole na kazi.
Asante.
Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo,
Ndiyo.
ni mwanaharakati, ninaishi Mwanza, ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation,
Ndiyo.
taasisi ambayo inafanya kazi ya jamii. Tuko Mwanza lakini tunafanya kazi Tanzania nzima.
Ndiyo mami.
Hongera na kazi Dr. I mean Afande Safia.
Asante, hongera na wewe pia.
Nashukuru sana.
Ndio taasisi yako inaitwaje, Flora?
Inaitwa Nitetee Foundation.
Ah, Nitetee Foundation nawajua.
E, okay. Tuko pia kwenye media, nadhani utakuwa umeshawahi kutuona.
Nikiwa Mwanza, nilikuwa Mwanza ujue.
Kweli. Basi yawezekana tuna
Nilikuwa nafanya kazi karibu sana na watu wa dawati na najua ushirikiano wenu kwa dawati la jinsia hapo Mwanza.
ah, yani kweli wakati una kama kweli ni Safia uliyekuwa Mwanza.
Ehe, ndio huyo huyo.
Hongera na kazi Safia.
Asante, asante Flora.
Sasa my dear, kuna kesi moja iko huko mkoani kwako ya mtu mmoja anaitwa Doto Laurent na Deo Laurent
Ndio. Ndio. Doto Laurent.
na Deo Laurent, ambayo hiyo kesi huyo Doto Laurent alifunguliwa Rabii Nzega, Arabi ambayo ina namba 48 43 20 20, na kesi yenyewe ilikuwa ni kesi ya kubaka. Na huyu mama wa huyu mtoto alikuja kwanza Tabora kuja kufungua kesi, akaambiwa arudi Nzega. Kwa hiyo alirudi Nzega akafika, ndio
Ah, Flora. Yaani hii kesi naijua sana mama.
yani tulikuwa tu,
Maana mpaka kesi imefika.
ndio,
Na huyu mama ni kweli kesi imeripotiwa.
ndio,
Huyu dada anaitwa Aisha nadhani, mama huyu mtoto ambaye anasemekana kubaka.
ndio,
Na hiyo kesi na huyu Doto Laurent na Deo Laurent ni mtu na baba yake.
ndio,
Ni na huyu Doto ni baba mkwe, ni babu.
ndio,
Ni babu wa huyo mtoto, lakini sio babu wa yule babake, sio kwamba alimzaa, mtoto wa kaka yake.
ndio, ni baba mdogo,
Babu mdogo.
ndio,
Yes, yaani yule binti anayedaiwa kubakwa, huyu Doto ni babu yake, yani babu wa kaka, babu, yani babu yake yule binti na huyu babu wamezaliwa tumbo moja.
ndio, ndio,
Na huyu mama Aisha alitengana na mume wake.
ndio, ehe,
Baada ya kutengana na mume wake, ndio yule kijana, kwa sababu yule ndio baba yake aliyepo, akachukua wale watoto akawapeleka kwa baba yake mdogo wakiwa wana miaka 4, mwingine akiwa na miaka 2 au 3.
mhm, mm, mhm,
Walikuwa wasichana wawili.
mhm,
Baada ya kuwapeleka kule, tuseme kama wakawatelekeza, sababu yule mtoto huyu ambaye anasemekana kubakwa alikuwa ni mdogo sana.
mhm, mm, mhm,
Kwa hiyo baba na mama wakawatelekeza hao watoto kwa babu yao na bibi yao.
mhm,
Lakini mpaka sasa hivi kulingana na upelelezi nilionao mimi mezani kwangu kwenye faili, inaonekana hawa watoto walizaliwa na disability, ambapo wale watoto walikuwa wana kitundu tu cha kukojolea, lakini walikuwa hawana uuke.
mm, mhm, mhm, mhm,
Sasa huyo dada yake ambaye mtoto huyu Aisha mwanaye mkubwa, ndio kwanza tatizo lilianza kugunduliwa kwake.
mm, mm, mhm,
Huyu binti walimuozesha.
mhm,
Baada ya kumuozesha kwenda kwa yule mwanaume, baada ya siku 4 yule binti akarudishwa.
mm, mm, mhm,
Yule mwanaume akasema, huyu mke mlioniozesha hana sehemu ya ile ya uke.
mm,
Hana, yani hana tundu, pameziba, sehemu tu mkojo unatoka, lakini hajaumbwa kike yani kule chini.
mhm, mhm,
Kwa hiyo kulingana na changamoto hiyo, unajua Wasukuma wanaamini sana mambo ya nguvu za giza,
eh,
kwa sababu nadhani yule mwangalizi mama yao, hata ukiongea naye, mimi sijawahi kumuona, lakini anaonekana kidogo kichwa chake hakiko sawa. Sababu angekuwa mwanamke anayejitambua, mama angekuwa ndo wa kwanza kutambua hili tatizo kwamba mwanamke mtoto wake hana sehemu ya kujisaidia, yani haja ndogo hana.
mm, ndio, mm,
Kwa hiyo yule binti akarudishwa. Kwa bahati mbaya wakamtibia sana kienyeji, na labda siwezi kusema kwa sababu sina uthibitisho wa daktari wa hilo, labda kutokana na hayo madawa ya kienyeji yule binti akapoteza maisha.
mm, mm, mhm,
Sasa akaja huyu binti wa pili, naye anaonekana alikuwa na tatizo hili.
Mm. Alipopoteza maisha aliumwa nini?
Yaani wale wanasema tu kwamba alikuwa anaumwa akawa anatibiwa kienyeji mpaka kifua mara kichwa mara nini, wanaamini kwamba alirogwa sijui nini na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na porini kule huko anakokaa huko kijijini ni mbali sana, porini sana.
Mm.
Lakini mama alisema allegation kwamba hata huyo binti wa kwanza naye inasemekana inawezekana alikufa kwa kubakwa na babu yake.
Mm.
Ndio allegation ambazo baadaye zilikuja kuja huku polisi.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu yule amekufa, tukabase upelelezi kwenye hili la ambalo lipo. Of course uchunguzi huu ulikuwa unaendelea kuhusiana na hizo allegation za huyo wa binti aliyefariki, lakini na huyo ambaye anasemekana amebakwa.
Mm. Mm. Mhm.
Yule ambaye anasemekana amebakwa, baada ya upelelezi sasa, baada ya hii kitu kuraise alarm, nikatuma afisa wa kike kwenda hadi huko kijijini ili kuongea na yaani jamii nzima.
Mm. Mhm.
Unajua jambo lilikuwa linafanyika, jamii linakuwa inajua vizuri sana.
Ni kweli, ya, ni kweli.
Kwa hiyo ili kuongea na jamii exactly what happened, jamii inaeleza ukweli kwamba yule binti ni kweli alikuwa anakaa na bibi yake, lakini siku moja wakienda machungani akachomwa na pembe la ng'ombe.
Mm. Mhm.
Alivyochomwa na pembe la ng'ombe, yule babu akaita daktari.
Mm. Mhm.
Alipoita huyo daktari, daktari yule akamhudumia nyumbani, sio akamshona, akafanya nini, akamwacha.
Eh. Mhm. Mhm.
Lakini unajua huduma ya nyumbani ni tofauti na huduma ya hospitali kabisa.
Mm. Mhm.
Lile jeraha halikupona. Kwa hiyo vipo vyeti vya daktari vinavyoonyesha alienda kituo cha afya, kituo cha afya mpaka hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya.
Mhm.
Hilo tukio ni la 2018 lilianza, 18, 19, kuanzia Agosti 18 hapo ndio hiyo nani ilianza.
Mhm.
Kwa hiyo wakampeleka mpaka 19, wakamfikisha Nyamagana hospitali Sekou Toure, kote walienda huko, ambapo madaktari sasa wakasuggest, madaktari wote hao walieleza kwamba huyo binti hana sehemu ya uke, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe operation sasa ili kumwekea njia.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yanaendelea. Sasa hapo katikati yule mama, kwa sababu baadaye baba na mama wakamchukua binti yao sasa kwa ajili, sababu sasa ile referral ikaenda Bugando na yule baba wa mtoto na yule mama wanaishi Mwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi wenyewe waingilie kati. Walivyoingilia kati, wakaona kama vile babu amerudi nyuma, na babu ndo ana ng'ombe, ana uwezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo babu akawa hatoi zile facilities mpaka waliwahi kumrekodi huyo mama akiongea akisema kwamba yeye hataki kutoa huduma ya mtoto, mimi nitamkomesha.
Mm. Mm.
Wanavyo hiyo rekodi ni ipo.
Mm.
Kwa hiyo yule babu kwa sababu karudi nyuma, yule mama akakasirika, akatengeneza akacook story ya kwamba mtoto wake amebakwa.
Wow.
Na mpaka mara ya mwisho mimi nimeongea na huyu mama jana, au nilikuwa Jumapili ile.
Mm. Mm.
Jumapili nimeongea na huyu mama.
Mm.
Kwa sababu hiyo ikaenda hadi ikafika stage ikamfikia hiyo taarifa mwisho
Mm.
huyo mama, kwa sababu upelelezi ulifanyika na hayo nayo kuambia ni matokeo ya upelelezi.
Mm.
Daktari wa Nyamagana, daktari wa Sekou Toure na daktari wa Bugando wote wanaunga story, wanaunga mkono daktari wa Itenini Nzega na ule kituo cha afya kwamba mtoto hana sehemu ya kukojolea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani chanzo ni kwamba mtoto hana sehemu ya kukojolea.
Ambao ndio hiyo wanaenda kufanyia operation wakamtengenezea.
Yaani anaye sehemu ya choo, yaani tundu ni ndogo ya mbele na ya nyuma. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya utundu ni ndogo, kwa hiyo haja hata ikitoka inatoka kidogo, haiishi yote.
Mm.
Kwa hiyo uchafu ukaendelea kujiaccumulate, mwisho wa siku umeaffect vitu vingi kwa mtoto. Hayo ni maelezo ya daktari.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo madaktari wote hao wameeleza hivyo, na sisi tuliandika taarifa hiyo kuipeleka huko ambako complaints zilianza.
Mm.
Sasa juzi ananipigia simu anasema, kwa hiyo watume wangu wameachiwa huru.
Mm.
Nikamwambia mwanasheria wa serikali amelisoma jalada, lakini wewe kama unasema umeongea na Dr.
Mm.
Chacha, manake the last doctor kumwattend huyo mtoto ni Dr.
Mm.
Chacha wa Bugando.
Ni Chacha yupi, mdogo mkubwa?
Mimi sijui mdogo mkubwa, lakini yeye huyo mwenyewe mama anayo namba yake ya simu,
Mm. Mm.
atakupa namba ya Daktari Chacha. Lakini mimi pia Nitawasiliana na yule ofisa ambaye alienda kuandika maelezo, ni superintendent wa polisi na yeye ni mwanamke, ndio aliyeenda kuandika maelezo ya Dr.
Mm.
Chacha. Yeye mwenyewe anazo namba zake za simu, nitamtafuta atanipa, naweza nikakupa.
Mm.
Mimi sijui kama kuna Chacha mdogo au mkubwa.
Ah, wako.
Kwa hiyo nikamueleza yule mama kwamba Dr.
Mm.
Chacha huyo unayemsema ndio huyo ambaye ameandika maelezo polisi na kueleza kwamba nini kinachoendelea, nini anachokifanya kwa mtoto wako, ni kwamba ana matatizo ya uke na uko tundu lile la nyuma.
Mm.
Kwa hiyo wako wanaendelea na sio shamfanyia karibu operation mbili mpaka sasa hivi, na bado inasubiriwa ya tatu.
Mm. Tatu. Wameshafanyiwa tatu na wameruhusiwa.
Wameshafanyiwa tatu, eh?
Mm. Mm.
Exactly. Kwa hiyo mimi nilichokuwa najua mpaka mara mwisho ofisa wangu analetea taarifa alikuwa ameshafanyiwa operation mbili, ilikuwa imebakia moja. Kwa hiyo juzi alivyoniambia, akaniambia huyo mama Aisha, akasema daktari amemwambia mtoto wake amebakwa.
Ah. Mm.
Nikasema unajua, mimi pia natamani nione haki inatendeka.
Mm.
Mimi sitaki mimi polisi nimpigie simu Dr. Chacha kwa sababu namba ninayo, hata ukinipa.
Mm. Mm.
Nataka wewe Aisha uwe na Dr.
Mm.
Chacha,
Mm.
Alafu unibipu tu mimi nikupigie simu ili Dr.
Mm.
Chacha ayaongee hayo anayokuambia, aniambie mimi ili mimi nitume ofisa haraka aandike maelezo yake ili kesi sasa ipate mashiko. Lakini Dr.
Ah, okay.
Chacha ameshaandika maelezo na anasema mtoto ameathiriwa na nini? Na kukosa tundu, yani tundu yake ilikuwa na disability.
Mm. Na I say, yani kesi mbona ni ngumu hivi Mungu wangu?
Flora, yani kesi huwezi kuwa wewe kwako sio ngumu, kwa sababu mimi imeingiliwa na Tume ya Haki za Binadamu, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mpaka mwisho ameingilia kati hiki.
Mm. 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 I say.
Lakini ukweli ni uliopo ndio huo, unless otherwise tupate ushahidi mwingine tofauti kabisa na haya ninayokueleza.
Mm. Kwa kweli Safia.
Lakini kwa sababu mama anachokieleza na madaktari wanachokieleza vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tulikaa na wale watu mahabusu zaidi ya mwezi ili tuone kwamba yani nini kifanyike.
Ah, okay. Mm.
Hakuna kitu ambacho unaweza kumshika, kwa sababu uzuri mpaka yule daktari aliyemwatendi wa kwanza naye alipatikana. Maanake ile ndio ilikuwa tatizo, alihamishwa tusijue yuko wapi, lakini kulingana na stress iliyopo ya hii kesi ilibidi atafutwe na apatikane. Na uzuri vyeti vya daktari vipo vya kuanzia hiyo 2018 mpaka leo vipo vyeti vya madaktari.
I say, mimi hili swala limeniliza. Yaani nilikuwa nimeshalia mpaka nikapumzika.
Pole Flora jamani.
Kiukweli nimerekodi naye muda mrefu sana. Nakushukuru sana afande, na nashukuru kwa ushirikiano wako mkubwa.
Usijali.
Lakini pia nitamtafuta Dr. Chacha, lakini pia nitamtafuta nikiwa na mama wa binti, ili kama kuna scenario ambayo labda mama ameielewa tofauti aweze kuigeuza, aweze kuelewa kwamba
Yaani Flora, ili kumsaidia huyo mama kwa sababu she is psychologically affected. That's what I can see on her.
mm, mm,
Mpaka nikamwambia mimi, nilimuuliza huyo na wanatumia dozi.
mm, mm,
Mtoto amepimwa hana. Kama kweli mtoto angebakwa mpaka kufikia hatua hiyo, asingenusurika no matter what.
mm. Ah, lazima angepata
Lazima angepata, yani hiyo ndio yani scenario ndogo. Lakini pia kuna daktari yule daktari wa Sekou Toure nani yule.
bahati.
Ni kuna mahali niliandika, yuko daktari wa Sekou Toure, hata yeye mwenyewe mama huyo anamjua, ambaye naye ndio alimwatendi alivyotoka Nzega.
Mm, mm, mm,
Kuna dokta mwingine wa Nyamagana.
mm.
Wote hao madaktari, wote hao, yani mlolongo wa hao madaktari ni vyema ukawapata ili huyo mama sasa uone ni jinsi gani unaweza ukamshauri psychologically.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
We mwanaume, hivi unavyomkodolea macho huyo Ashura mbele ya mimi mke wako, huoni aibu wewe?
Jamani, jamani, mke wangu, hivi huoni ile ngozi inavyong'ara?
Si nilikwambia wewe uninunulie mafuta na sabuni ya Nifo Miracle na mimi ning'are?
Ala, Nifo Miracle Fruits.
Kweli nimeamini ni miujiza, mke wangu.
Sabuni za Nifo Miracle Fruits zipo za aina tatu tofauti na zimewasaidia warembo wengi kurutubisha ngozi, kuondoa chunusi, makunyanzi, kuondoa taka kwenye ngozi, mabaka yatokanayo na kuungua kwa mionzi ya jua na vipodozi vyenye kemikali na kuondoa rangi nyeusi ya sugu kwenye kwapa na vidoleni. Nifo Miracle Fruit Soap ni sabuni asilia na haina madhara kiafya. Na upande wa mafuta, tumia Nifo Miracle Fruits Oil. Haya unaweza kunywa ili kuondoa kemikali sumu mwilini au kupaka kwenye ngozi au nywele. Maajabu yake inakuza, kuimarisha na kung'arisha nywele na yanaondoa mba, vibarango na ukurutu kwenye ngozi. Sabuni na mafuta ya Nivo Miracle Fruits yametengenezwa kwa matunda na mimea asili ili kukulinda kiafya, na zote huweza kutumiwa na watu wote bila kujali umri wala jinsia. Kwa oda za jumla na rejareja.
Mtazamaji wangu wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, unaambiwa hizi kazi ni ngumu, lakini inabidi ukubaliane nalo, na ni kazi ni ngumu kweli kweli. Aha, Farida, Florida Farida, mpaka napoteza na jina lako tena. Umesikia alichokisema RPC?
Ndio.
Sasa hii imekuwaje? Eh?
Sielewi.
Hmm?
Sielewi kuwaje.
Umemsikia lakini vizuri alivyosema.
Nimemsikia kuwa mtoto alizaliwa hana tundu. Lakini mtoto alizaliwa ni mzima. Ndio. Mtoto wangu mimi amezaliwa ni mzima wa afya.
Hebu nikuulize swali. Wewe ulishawahi kumchunguza mwanao?
Ndio.
Ukaona nini?
Kaona tu kama yupo kawaida.
Kama mtoto ambaye kama mtu yote wa kike.
Ndio.
Mbona mimi nimemchungulia hayuko sawa?
Hayupo sawa.
Hayuko sawa. Ni kweli ana hiyo shida. Sababu wakati tunaongea mimi wakati tumeanza kuongea sikutaka kumwangalia. Nimeona tu operation hizo mipira nini nikaogopa. Lakini baada ya kuja kuongea na RPC hapa, kwa sababu mtoto si yuko hapa na hajavaa nguo na akinyanyua tu mguu hivi si unamuona, na mimi ni mwanamke na huyu ni wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo kumwangalia pia nimevaa tu gloves haraka haraka wakati naongea na RPC.
Ndio.
Si umeniona nimevaa gloves? Si umeona nimemwangalia? Ulishawahi kumchungulia mtoto wako huku chini vizuri?
Ndio.
Ukaona nini? Kweli kwamba mtu aliyefanyiwa ubakaji na ambaye mpaka sehemu zake za siri zimesagika sagika kama ambavyo unasema, sehemu zake si zinakuwa zimeachia kabisa.
Ndio.
Unajua hiyo sehemu yake huwezi kuingiza hata kidole.
Ndio.
Sasa shida ni nini? Farida, shida ni nini mpenzi?
Be. Sielewi.
Ne.
Manake mwanangu alikuwa mzima kabisa.
Kwa hiyo alibakwa alafu baadaye wakamshona au ni nini sasa hapo kilitokea?
Manake hapo sana operation mbili huko kwenye uke. Ile ya kwanza, ile ya pili walichanwa wakashona, wakaweka mpira. Manake alikuwa na mipira hii wa juu na wa chini. Na hii ya juzi na penyewe wamefanyia operation kule kule chini.
Si ndio operation wanamfanyia ili kumtafutia sehemu zake ziwe za kawaida kama mtoto wa kike. Kwa sababu amesema pia yule mwingine aliolewa na akaenda akakutwa hana zile sehemu zake za siri haziko sawa, yule mwanaume akamrudisha. Akasema kwamba mmeniozesha, na yawezekana yule msichana alikuwa hajawahi yawezekana kutembea na mwanaume yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anamjua. Wewe kama mama ambaye ulizaa watoto, uliwahi kuwachunguza huku chini?
Ndio, walikuwa wazima kabisa, naongea. Ni wazima wa afya mpaka wanaondoka. Sielewi kilichotendeka mbele ya safari. Lakini wanangu walikuwa wazima.
Una namba ya simu ya Dr. Chacha?
Hapana.
Una namba ya simu ya daktari wake yoyote ambaye alimhudumia?
Labda Jumatatu nikienda niombe.
Hakuna daktari ambaye amemhudumia kuanzia Sekou Toure, kwa sababu wamechunguza kuanzia Sekou Toure alikopokelewa, wameenda hospitali ya rufaa Bugando mpaka wamejiridhisha kabisa, na unamsikia nakwambia hili swala kwa sababu kikawaida mimi tu nilikuwa naongea ni manabubujiko wa machozi.
Kikawaida mtu yoyote akisikia hii scenario lazima imuumize, lazima akasirike sana. Lakini kwa upande mwingine tena unakuja kuangalia unakuta yawezekana kuna mtu labda anatengeneza story hapo, au kuna kitu ambacho kimejificha nyuma ya pazia, kitu kama hicho. Kwa sababu mimi kiukweli nimemchungulia, nimepata mshtuko wa ajabu. Kwa hiyo nimemchungulia mtoto. Ni kweli amefanyiwa operation na amefanyiwa operation kwa ajili ya kumsaidia apate njia ya kujisaidia kawaida. Na yawezekana madaktari wanahangaika kumsaidia ili aweze kukaa kupata lile umbo lake zuri la kike.
Ndio.
Nikuulize swali. Wewe hukuwahi kusikia kwamba yule mtoto kule alirudishwa kwa sababu alikutwa na shida?
Hawakusema.
Na yawezekana mwanao wakati anakupigia simu alikuwa anataka kukwambia kwamba nilirudishwa nyumbani kwa sababu ya hili na hili na hili.
Labda, lakini sikuambiwa kwa hilo kusema mwanangu ana shida.
Daktari hajawahi kabisa, yani daktari hajawahi kukwambia kabisa kwamba mtoto wako ana shida huku chini. Hajawahi kabisa, unakiri?
Daktari Chacha,
Yoyote daktari ambaye amemhudumia mtoto, wale madaktari wote,
mimi niliambiwa uke umeharibika, umesagika sagika.
nani alikwambia
Dr. Chacha,
kwamba?
mwanao ana shida ya uke, umeharibiwa sana. Umeona? Na mimi kutoka hapa kwenda Nzega Tabora, baada ya kuambiwa mwanao tumekuta moja mbili, mwanao
Kwa hiyo hivyo nilivyomwangalia mimi, yawezekana ameshonwa au ni nini sasa kimetokea? Kwa sababu kama uke umesagika sagika, lazima angekuwa na sehemu zake za siri zingekuwa ni kubwa.
sijajua manake kafanyiwa, si ndio? Manake mimi sio daktari. Manake nilivyoambiwa hivyo, mimi nilinyenyuka moja kwa moja mpaka Tabora. Tabora akanituma Nzega. Umenielewa? Ndo akanipa alabi tukakamata. Na laiti nisingeambiwa na madaktari, nisingenyenyuka. Umeona? Daktari mwenyewe anasema wale waliomleta awamu ya kwanza walificha shida ya mwanao. Mwanao ana shida moja mbili. Kwa hiyo vumilia, bado tunajadili tutamsaidiaje.
Lakini kwa mazungumzo ya RPC umesikia jinsi ambavyo kesi imeenda mbali.
Ndio.
Na ingekuwa ni kweli, unajua huyu mzee angekuwa ameshata na kunyongwa. Kwa upelelezi ambao wameufanya, kunaonekana labda kuna kitu hapa katikati ambacho hakiko sawa.
Dada, hii ni kesi. Na kesi, kama mimi nina kesi, kila mmoja atatumia akili yake. Umenielewa? Na mimi siwezi kutoka hapa Mwanza nikaenda mpaka Nzega kumshtaki mtu. Mimi nimeambiwa, yani alivyozinduka tu mtoto akahojiwa, akaeleza na mimi nikafikishiwa.
Na ulivyofika mtoto akawa ameshaeleza kwamba alibakwa na babu na baba mdogo, ulijaribu kumchunguza huku chini?
Ndio.
Unajua mtu aliyebakwa, unajua huku chini lazima kunakuwa na kama ndio mpaka uke umesagika sagika kama ambavyo unasema, lazima angekuwa amekuwa mkubwa huku chini, pasingekuwa padogo hivyo.
Alikuwa mkubwa dada.
Alikuwa mkubwa huku chini.
Ndo maana akafanyiwa operation mbili. Sasa sijaelewa hizo operation alitengenezwa au la, alifanyiwa operation ipi? Manake mimi siwezi kutoka hapa kuchoma nauli yangu mpaka Tabora, Tabora mpaka Nzega. Umeona? Nilielezwa moja mbili, labda kama wameamua, labda kuna kitu ambao walipewa kidogo, wakaamua hii kesi wairushe hivyo. Umeona? Lakini mimi mpaka kutoa mguu wangu hapa nimeambiwa kila kitu. Labda walivyojua labda itaishia hewani hewani. Wamejua kesi hii ni nzito, ni kubwa, kila mmoja katumia akili yake.
Una uhakika mame?
Nina uhakika 100%.
Unajua kuna watu wanatumia maradhi ya jamii yao, familia, kutafuta hela. Isije ikawa unamtumia mtoto kutafuta hela mame.
Hapana dada, hii RB toka mwezi wa 8, uliza mtu yoyote, toka mwezi wa 8 ninayo ndani, na mimi ndo nilitoka hapa baada ya kufiwa yule mtoto, kasema wote nipoteze, ikabidi niende na Bugando nzima hii shida wanaielewa.
Kweli.
Mimi nisingizie mwanangu amebakwa.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nimekuwa njia panda to the maximum. Kwa hiyo ninaomba niishie hapa kwa siku ya leo. Nitaendelea kumtafuta daktari yoyote tu ambaye alimhudumia huyu mtoto, na kama ikiwezekana nitafunga safari Kwenda mpaka kijijini ambako yule babu anapatikana ili tu nijiridhishe, kwa sababu kiukweli nimekutana na hii kesi, nakutana na kesi nyingi, nimeongea na nyie, nimeleta kwenu ili tuweze kumsaidia binti pamoja na mamake. Lakini kwa nilipoongea na RPC kutoka kule Tabora, mmemsikia alivyokuwa anaongea. Sina la ziada, naomba niishie hapo. Nitamtafuta dokta niongee naye, lakini zaidi sitoishia hapa, nitaenda step by step, nitaenda yani nukta baada ya nukta mpaka na mimi nijiridhishe, nijue hii scenario ni nani mkweli, ni nani muongo, ni nani mpotoshaji, ni nani mharibifu, mpaka nikahakikishe nimefika mwisho. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, kwa leo sina la ziada.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.